Yes, ni time ya kupeana update mtu wangu. Kama huja subscribe channel hii utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususani maswala ya usajili. Kumbuka tunaelekea dirisha dogo la usajili ambalo linafunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15, 2026. Taarifa zipo nyingi ambazo hupaswi kuzikosa. Simba, Yanga wataingia sokoni kutafuta nyota ambao watakwenda kuwasajili. Kwa upande wa Simba wao wana maingizo matatu: mshambuliaji, beki wa kati pamoja na golikipa. Ni moja kati ya sajili ambazo zitakwenda kufanyika ndani ya klabu ya Simba kuelekea katika dirisha hili dogo la usajili. Kwa upande wa Yanga wao tayari wameshanasa nyota wa Kitanzania ambaye Emmanuel Manengo ambaye tayari wameshamsajili, na wengine pia wataendelea kumiminika ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African. Kwa upande wa Simba wao bado pia wanaangalia kocha ambaye watakuja kumsajili kuelekea dirisha hili dogo la usajili, na majina mawili yanayopigiwa upatu kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba yamebaki majina mawili tu. Mohamed Sahel, huyu ni kocha kutoka Australia na pia amefundisha timu nyingi kutoka Tunisia ikiwepo US Monastir ya Tunisia. Hivyo ni miongoni mwa makocha ambao wanapigiwa upatu kujiunga na klabu ya Simba. Kocha mwingine ni Nabil Kouki. Huyu ni kocha kutoka nchini Algeria na pia ni kocha ambaye amefundisha Al Masry ya nchini Algeria. Basi hawa makocha wawili ndio wanapigiwa upatu nani atakuwa kocha wa klabu ya Simba. Mohamed Sahel, huyu ni kocha kutoka Tunisia, amefundisha pia nchi ya Australia na pia amefundisha nchini Tunisia pia kuna klabu ya US Monastir ya nchini Tunisia. Hivyo ni miongoni mwa makocha ambao wanapigiwa upatu kujiunga na klabu ya Simba kuwa kama kocha mkuu ndani ya klabu ya Simba. Haya ndio makocha ambao wanasubiriwa, ama haya ndio majina mawili ambayo yanapigiwa upatu nani ambaye atakuja kuchukua mikoba ya kocha Dimitar Pantev ambaye ameondoka ndani ya klabu ya Simba. Basi haya ndio majina mawili ama haya ndio makocha wawili ambao wamesalia ndani ya klabu ya Simba ambao wanapigiwa upatu nani ambaye atakuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba. Mohamed Sahel, huyu ni kocha Mtunisia ambaye maisha yake mengi amefanya kule nchini Australia na pia amefundisha pia Tunisia kuna klabu ya USM Monastir ya Tunisia, pamoja na kocha mwingine ambaye anapigiwa upatu pia Nabil Kouki. Huyu ni ambaye pia alikuwa ni kocha wa Al Masry pale nchini Misri. Basi haya ndio majina mawili, Mohamed Sahel pamoja na Nabil Kouki ambaye yamesalia ndani ya klabu ya Simba, ambaye nani atakwenda kuchukua nafasi ya kocha mkuu wa klabu ya Simba. Kama huja subscribe channel hii utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana mtu wangu. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tutakuwa tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Cha kufanya gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Leo tukuletea taarifa hii hapa, makocha wawili ambao wanapigiwa upatu nani kuwa kocha wa Simba. Namzungumzia Mohamed Sahel kutoka pia amefundisha nchini Australia na pia Tunisia, kuna klabu ya US Monastir ya Tunisia. Huyu ni Mohamed Sahili, huyu ni raia wa Tunisia. Lakini kuna kocha mwingine Nabil Kouki, huyu ni pia alikuwa ni kocha wa Al Masry kutoka nchini Algeria. Basi wote hawa Al Masry kutoka nchini Misri, wote hawa wanapigiwa upatu nani mmoja wapo atakuwa kocha wa klabu ya Simba, na muda wowote basi mmoja wapo atatangaza kuwa kocha wa klabu ya Simba kuchukua mikoba ya Dimitar Pantev ambaye amefungashiwa vilago ndani ya klabu hiyo.
Hii ndio taarifa ambazo hupasi kuzikosa, na taarifa nyingine kuelekea usajili wa dirisha dogo la usajili ambao unafunguliwa Disemba hii 15 na kufungwa Januari 15, 2026. Hakikisha una subscribe chaneli hii mtu wangu, ili kila taarifa ambayo sisi tunadondosha humu ndani basi wewe uwe wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Leo tukuletea taarifa hii hapa. Majina mawili yamepitishwa, nani kuwa kocha wa klabu ya Simba? Mohamed Sahel, huyu ni raia wa Tunisia ambaye amewahi kufundisha Australia na kunako klabu ya USA Monastir ya nchini Tunisia, na Nabi Kouki huyu ambaye pia aliwahi kufundisha ama alikuwa ni kocha wa Al Masry pale nchini Misri. Waarabu wawili hawa, nani kuwa kocha wa klabu ya Simba? Ni miongoni mwa taarifa ambayo itakujia hapa hapa kunako channel yako hii ya habari za michezo na burudani, kwamba Mohamed Sahel ama Nabil Kouki ambaye atakuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba. Ni hao tu mtu wangu, usisahau kusubscribe chaneli hii ili usipitwe na taarifa zetu zote ambazo tunadondosha humu ndani katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Leo tulikuletea taarifa ya makocha wawili ambao wanapigiwa upatu kuchukua mikoba ya kocha mkuu wa klabu ya Simba Mohamed Sahil. Huyu ni raia wa Tunisia ambaye amekufundisha vilabu kadha wa kadha nchini Australia na pale Tunisia kuna klabu ya USA Monastir pamoja na Nabil Kouki, huyu pia ni kocha wa Al Masry ama amepita kunako klabu ya Al Masry. Basi hawa makocha wawili ndio wanapigiwa upatu kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba. Usisahau kusubscribe mtu wangu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote, hususan masuala ya usajili kuelekea dirisha dogo la usajili.